Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mteremsho wa kitabu hiki umetokana na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hikma. Hakika sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki, basi muabudu Mwenyezi Mungu ukimsafia dini yeye tu. Hakika dini safi ni ya Mwenyezi Mungu tu. Na wale wanaowafanya wenginewe kuwa ni walinzi wakisema, sisi hatuwaabudu ila wapate kutujongeza tu kumkaribia Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao katika wanayohitalifiana. Hakika Mwenyezi Mungu hamwongoi aliyemwongo kafiri. Lao kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka kuwa na mwana, basi bila shaka angeliteua amtakaye katika aliyowaumba. Subhanahu, ametakasika na hayo. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, mtenda atakalo. Ameumba mbingu na ardhi kwa haki, hufunika usiku juu ya mchana na hufunika mchana juu ya usiku. Na amefanya jua na mwezi vitumike, kila kimojapo kinakwenda kwa kipindi kilichowekewa. Jueni mtanabai. Yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye kusamehe. Amekuumbeni kutokana na nafsi moja, kisha akamfanya mwenziwe katika nafsi ile ile, na akakuleteeni wanyama wa mifugo jozi 8. Anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu umbo baada ya umbo katika viza vitatu. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, ufalme ni wake, hapana Mungu isipokuwa yeye. Basi nyinyi mnageuzwa wapi? Mkikufuru basi Mwenyezi Mungu si mwenye haja nanyi, lakini hafurahii kufuru kwa waja wake. Na mkishukuru yeye hufurahika nanyi, wala mbebaji habebi mzigo mwingine. Kisha marejeo yenu ni kwa Mola wenu mlezi, hapo atakwambieni mliokuwa mkiyafanya. Hakika yeye ni mwenye kuyajua vyema yaliyomo vifuani. Na taabu inapomfikia mtu humwomba Mola wake mlezi, naye ameelekea kwake. Kisha akimpa neema kutoka kwake, kusahau yale aliyokuwa akimwitia zamani, na akamfanyia Mwenyezi Mungu washirika ili apoteze watu njia yake. Sema, starehe na ukafiri wako kwa muda mchache, kwani hakika wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Je, afanyaye ibada nyakati za usiku kwa kusujudu na kusimama, akitahadhari na akhera na akitaraji rehma za Mola wake mlezi? Sema, ati watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Hakika wanaokumbuka ni watu wenye akili. Sema, enyi waja wangu mlioamini, mcheni Mola wenu mlezi. Wale wafanyao wema katika dunia hii watapata wema, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kunjufu. Hakika wenye subra watapewa ujira wao bila hisabu. Sema, hakika mimi nimeamrishwa ni muabudu Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia dini yeye tu, na nimeamrishwa niwe wa mwanzo wa Waislamu. Sema, hakika mimi ninaogopa adhabu ya siku kubwa nikimuasi Mola wangu mlezi. Sema, Mwenyezi Mungu tu na muabudu kwa kumsafishia yeye tu dini yangu. Basi nyinyi abuduni mpendacho badala yake yeye. Sema, hakika waliohasirika ni wale waliojihasiri nafsi zao na ahali zao siku ya Kiyama. Tambueni kuwa hiyo ndiyo hasara iliyo dhahir. Yatawekwa juu yao matabaka ya moto na chini yao matabaka. Kwa hayo Mwenyezi Mungu anawahofisha waja wake, enyi waja wangu, nicheni mimi. Na wale wanaojiepusha na ibada potovu na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu watapata bishara njema. Basi wabashirie waja wangu ambao husikiliza maneno wakafuata lililo bora yao. Hao ndio aliowaongoa Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye akili. Je, yule mwenye kustahiki hukumu ya adhabu, je, wewe unaweza kumwokoa aliyomo katika moto? Lakini waliomcha Mola wao mlezi watapata ghorofa zilizojengwa juu ya ghorofa, chini yake hupita mito. Ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni, kisha akayapitisha kwenye chemchem katika ardhi, kisha kwa maji hayo akatoa mimea yenye rangi mbalimbali?
Kisha hunyauka, ukaiona imekuwa kimanjano, na kisha huifanya mapepe. Bila shaka katika hayo upo ukumbusho kwa wenye akili. Je, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfungulia kifua chake kwa Uislamu na akawa yuko kwenye nuru itokayo kwa Mola wake mlezi, basi ole wao wenye nyoyo ngumu zisiyomkumbuka Mwenyezi Mungu, hao wamo katika upotofu wa dhahir. Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa, kitabu chenye kufanana na kukaririwa, husisimua kwacho ngozi za wenye kumhofu Mola wao mlezi, kisha ngozi zao na nyoyo zao hulainika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Huo ndiyo uongofu wa Mwenyezi Mungu, na kwa huo humwongoa amtakaye. Na ambaye ameachwa na Mwenyezi Mungu kupotea, basi hapana wa kumwongoa. Je, atakayekuwa anapambana na uso wake na adhabu mbaya kabisa siku ya Kiyama, na wataambiwa wenye kudhulumu, onjeni hayo mliokuwa mkiachuma. Waliokuwa kabla yao walikadhibisha, na ikawajia adhabu kutoka pahala wasipopatambua. Basi Mwenyezi Mungu akawaonjesha hizaya katika uhai wa duniani, na bila shaka adhabu ya akhera ni kubwa zaidi, laiti wangelijua. Na bila shaka tumewapigia watu mifano ya kila namna katika hii Qur'an ili wapate kukumbuka. Qur'ani ya Kiarabu isiyo na upogo, ili wamche Mungu. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui. Kwa hakika wewe utakufa na wao watakufa, kisha bila shaka mtagombana siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu mlezi. Basi ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule aliyemsingizia uongo Mwenyezi Mungu na kuikanusha kweli mfikiapo? Je, sio katika Jahannam makazi ya hao makafiri? Na aliyeileta kweli na akaithibitisha, hao ndiyo wacha Mungu. Watapata watakachotaka kwa Mola wao mlezi. Hayo ndiyo malipo ya watendao mema, ili Mwenyezi Mungu awafutie ukomo wa uovu walioufanya na awalipe ujira wao kwa mujibu wa ukomo wa wema waliokuwa wakiutenda. Je, Mwenyezi Mungu si wa kumtosheleza mja wake? Na ati wanakutishia kwa hao wenginewe wasiokuwa yeye. Na aliyehukumiwa na Mwenyezi Mungu kupotea hana wa kumwongoa, na ambaye Mwenyezi Mungu anamuongoa hana wa kumpotoa. Je, Mwenyezi Mungu si mwenye nguvu anayeweza kulipiza? Na ukiwauliza ni nani aliyeziumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema Mwenyezi Mungu. Sema, je, mnawaonaje wale wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa Mwenyezi Mungu akitaka kunidhuru, wao wanaweza kuniondolea dhara yake? Au akitaka kunirehemu, je, wao wanaweza kuzuia rehema yake? Sema, Mwenyezi Mungu ananitosheleza, kwake yeye wategemee wanaotegemea. Sema, enyi watu wangu, fanyeni mwezavyo, mimi pia nafanya, basi mtakujaona. Ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizi na itakayemshukia adhabu ya daima? Hakika sisi tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya watu wote kwa haki. Basi mwenye kuongoka ni kwa nafsi yake, na mwenye kupotoka bila shaka amepotoka kwa hasara yake, na wewe si mlinzi juu yao. Mwenyezi Mungu huzipokea roho zinapokufa, na zile zisizokufa wakati wa kulala kwake huzishika zilizohukumiwa kufa, na huzirudisha nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa. Hakika katika hayo bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri. Au ndio wanachukua waombezi badala ya Mwenyezi Mungu? Sema, ingawa hawana mamlaka juu ya kitu chochote wala hawatambui lolote. Sema, uombezi wote uko kwa Mwenyezi Mungu, ni wake yeye tu ufalme wa mbingu na ardhi, kisha mtarejeshwa kwake. Na anapotajwa Mwenyezi Mungu peke yake, nyoyo za wasioiamini akhera huchafuka, na wanapotajwa wenginewe asiyekuwa yeye, basi wao hufurahi. Sema, ewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, Mjuzi wa yasiyoonekana na yanayoonekana. Wewe utahukumu baina ya waja wako katika yaliyokuwa wakihitalifiana. Na lau kuwa waliodhulumu wangelikuwa na vyote viliomo duniani na pamoja navyo vingine kama hivyo, bila shaka wangelivitoa kujikomboa katika adhabu mbaya hiyo siku ya Kiyama. Na yatawadhihirikia kwa Mwenyezi Mungu wasiokuwa wakiyatarajia. Na utawadhihirikia ubaya walioyachuma, yatawazunguka waliokuwa wakiyafanyia mzaha. Na dhara inapomgusa mtu hutuomba, kisha tunapompa neema zitokazo kwetu husema, nimepewa haya kwa sababu ya elimu yangu. Sio, huo ni mtihani, lakini wengi wao hawajui. Waliyasema haya waliokuwa kabla yao, lakini hayakuwafaa waliokuwa wakiyachuma. Basi ukawasibu uovu wa walioyachuma, na wale waliodhulumu miongoni mwa hawa utawasibu uovu wa walioyachuma vile vile, nao si wenye kushinda. Kwani wao hawajui kwamba Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na akamkadiria? Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaoamini. Sema, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na rejeeni kwa Mola wenu mlezi, na asilimuni kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha hapo hamtanusuriwa. Na fuateni yaliyo bora kabisa katika yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi, kabla haijakujieni adhabu kwa ghafla na hali hamtambui. Isije ikasema nafsi, majuto yangu kwa yale niliyopoteza upande wa Mwenyezi Mungu, na hakika nilikuwa miongoni mwa wanaofanya maskhara. Au ikasema, ingelikuwa Mwenyezi Mungu ameniongoa, bila shaka ningelikuwa miongoni mwa wenye kumcha Mungu. Au ikasema inapoona adhabu, lau kuwa ningelipata fursa nyingine, ningelikuwa miongoni mwa wafanya mema. Wapi? Bila shaka zilikujia ishara zangu, na wewe ukazikadhibisha, na ukajivuna, na ukawa miongoni mwa makafiri. Na siku ya Kiyama utawaona waliomsingizia uongo Mwenyezi Mungu nyuso zao zimesawijika. Je, si katika Jahannam makazi ya wanaotakabar? Na Mwenyezi Mungu atawaokoa wenye kujikinga kwa ajili ya kufuzu kwao. Hapana uovu utaowagusa wala hawatahuzunika. Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, na yeye ndiye mlinzi juu ya kila kitu. Yeye anazo funguo za mbingu na ardhi, na wale waliozikataa ishara za Mwenyezi Mungu hao ndio wenye kuhasiri. Sema, je, mnaniamrisha ni muabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, enyi majahili? Na kwa yakini yamefunuliwa kwako na kwa waliokuwa kabla yako. Bila shaka ukimshirikisha Mwenyezi Mungu amali zako zitaanguka, na lazima utakuwa miongoni mwa wenye kuhasiri. Bali muabudu Mwenyezi Mungu tu na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Na wala hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki kadiri yake, na siku ya Kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake, na mbingu zitakunjwa katika mkono wake wa kuume. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka na hayo wanayomshirikisha nayo. Na litapulizwa baragumu, wazimie waliomo mbinguni na waliomo katika ardhi, isipokuwa aliyemtaka Mwenyezi Mungu. Kisha litapulizwa mara nyingine, hapo watainuka wawe wanangojea. Na ardhi itang'ara kwa nuru ya Mola wake mlezi, na kitabu kitawekwa, na wataletwa manabii na mashahidi, na patahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa. Na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya, na yeye anayajua sana wanayoyatenda. Na waliokufuru wataongozwa kuendea Jahannam kwa makundi, mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango yake, na walinzi wake watawaambia, kwani hakukujilieni mitume miongoni mwenu wakikusomeeni aya za Mola wenu mlezi na kukuonyeni mkutano wa siku yenu hii? Watasema, kwani, lakini limekwisha thibiti neno la adhabu juu ya makafiri. Itasemwa, ingieni milango ya Jahannamu mdomo humo.
Basi nayo ni ubaya ulioje kwa makazi ya wanaotakaba. Na waliomcha Mola wao mlezi wataongozwa kuendea peponi kwa makundi mpaka watakapofikilia nayo milango yake imekwisha funguliwa. Walinzi wake watawaambia, salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Mmetahirika, basi ingieni humo mkae milele. Nao watasema, alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetutimizia ahadi yake na akaturithisha ardhi, tunakaa katika bustani popote tupendapo. Basi ni malipo mazuri yaliyoje ya watendao. Na utawaona malaika wakizunguka pembeni mwa kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu wakimtakasa na kumsifu Mola wao mlezi. Na patahukumiwa baina yao kwa haki, na patasemwa, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote.